Naam, mtazamaji wa MTV Mashushu TV, langu jina naitwa Heri Mpinga Shali. Leo tumemtembelea shabiki moja ya mashabiki wa Simba Sport Club ambao sasa hivi ina trendi kutokana na wanahamasa kubwa sana kuelekea tarehe 25 katika mtanange mmoja mkubwa sana. Nipo na shabiki hapa, nitazungumza naye maneno machache. Kaka, habari yako?
Mzuri kabisa.
Bwana, hongera sana. By the way, umechaguliwa kuwa moja ya wageni rasmi wa tarehe 25 kwenye mtanange mkubwa kabisa wa mabingwa. Umejisikiaje kupata huo mwaliko na kupata huo ugeni rasmi kama shabiki wa Simba Sport Club?
Kwa kweli nafurahi sana kwa sababu kitu unachokipenda alafu baadaye tena kina support unakotoa na yeye kinakukumbuka, kinakurudisha katika hali ile ile ya kuwa na upendo na wewe, unakuwa furaha kwa mtu yeyote yule.
Utakuwa furaha kwa mtu yote. Na kwa sasa hivi mmepata na tuzo kutokea Misri kama mashabiki bora wa Afrika. Hilo mlitegemea baada ya kuwa na huzuni hapa katikati wiki yote kutokana na kipigo kikubwa kutoka kwa Young Africa? Mlitegemea kupatiwa furaha na kitu kikubwa kama kile kutokea Misri?
Unajua, kwa washabiki wa Simba na Simba Sports Club, wachezaji na viongozi, siku zote wanakuwa watu wa furaha na watu ambao wanajielewa sana. Vitu hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vinapita kwenye njia yake. Sasa vikipita kwenye njia yake ndio utaratibu, si kitu cha ajabu sana, kwa sababu aliwahi kuzungumza Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, aliwaambia mbona Yanga washabiki imekuwa legelege mno? Aliwauliza siku moja, mbona Yanga mmekuwa washabiki mno legelege mno? Kamuuliza kwa nini, akasema bwana, mbona nyinyi wenzenu Simba hata kwa wanawake wale wamekaa kwenye benchi, kwenye jukwaa wako shamu, wako spidi kama uko Euro. Nyinyi hivi mmekuwa mlegelegea ndugu zangu? Maana anaona anaumia naye Yanga Afrika yule. Na Salaam.
Anaumia kuona mchezaji namba 12 yuko legelege.
Analalamika. Jakaya Mrisho Kikwete ni mtu mmoja ambaye yuko standard sana kwa sababu ana maono makubwa. Ila mtu mwingine mdogo mdogo kwamba upeo wako mdogo huwezi kumuona. Mtu ambaye yuko standard. Kwa hiyo aliweza kuwaambia Yanga Afrika, nyinyi vipi? Mbona mmekuwa legelege mno washabiki wa Yanga? Mkifungwa mkishinda mnakuwa legelege. Sasa haya matokeo leo yametokea haya kutoka kwa Simba kafanya vile vitu katika washabiki, kashindwa kucheza mpira uwanjani, matokeo yametokea yale, lakini mwisho wa siku washabiki bado wanaibuka. Bado tunabaki kuwa Simba wote pamoja, bado Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja, lakini kwa hichi ambacho kinaelekea baadaye tarehe 25, mechi kubwa kabisa ambayo inaelekea kuchezwa ya kimataifa. Nyinyi kama Simba, kwa sababu tuliona, tulishuhudia mechi yenu na Namungo, muitikio wa baadhi ya mashabiki ulikuwa sio mwingi, sio ule ambao tuliozoea. Huu sasa unaonaje? Mwitikio utakuwa mwingi, mtakuwa tayari yale machungu mshayapoteza na mtarudi tena uwanjani na kifua mbele, au mnaionaje?
Unajua siku zote mwanaharakati yote unapopambania jambo likishatokea huko nyuma unaweka kama historia, unaendelea kusonga mbele ili kuweza kufanya mambo mengine mapya. Na sisi Simba tabia yetu kwamba kwenye mechi za kimataifa, siku moja nilishai kuambia kwamba Yanga akipangua mechi na Al Ahly kule Misri zamani mpaka hivi sasa, akipangua mechi kwamba na Tanzania anakwenda kucheza na Yanga Africa na kwamba wallahi Yanga majununi. Nilishai kuambia ili Yanga majununi. Lakini akipangiwa na Simba na kwamba wallahi timamu ile lete kawa bwana Simba timamu ile, anajua kwa sababu moja mipango yetu na mikakati ndio tunapata kufika mahali petu. Kwa hiyo katika mikakati yetu ndio inamfanya yeye atamke hivyo. Sasa tunapoangalia tunaangalia kwenye mechi za kimataifa. Na mechi ya kimataifa sisi sio watu wa hasara, ni watu wa kupambana. Na ndio maana tulikuwa tunawaambia wao kila siku wanaongea, wanasema mwana wewe mnafika robo finali tu, robo finali ndogo wewe unafika. Unasema kwamba au nimefika mikombe la kafu, sisi nimefika finali mwaka huu. Ilishapitwa hivyo 93 Simba ashafanya hayo. Nyinyi mkawa mnapoteza poteza uongo. Sasa Simba ni kitu ambacho wako standard katika wanachokijua. Kwa hiyo ninachosema kwamba naomba wana Simba wenzangu kwamba tuangalie hiyo, tuangalie kama historia. Basi tuangalie mambo zaidi ya mbele ili tutengeneze Simba njema iweze kupambana, turudi kwenye namba yetu. Kama tulifika robo tufike nusu finali. Sasa swala la kuomba kwamba kwa maombi makubwa kwamba sisi ni watu ambao sio watu kukata tamaa. Tusiwe na watu kama wale walioambiwa utopolo kwamba tabia zao ni wanakuwa wakati mwingine wakiona matokeo mabovu wanashika kichwani tu basi, wanasema hata kelele zao hazisikiki, wanaonyesha kuchinja, wanafanyaga hivi tu wanachinja. Sasa mnakuwa kelele zifike pale uwanja hii umchanganye yule shabiki yule namba 10 wale watu 11 wa upinzani. Sasa unaposema tu bwana unafanya fanya unachinja chinja hivi ndio unaonyesha hivi unaonyesha hivi hivi nini?
Siku ya tarehe 5 ambapo Simba Sports Club mlifungwa na Young Africa goli 5-1. Ile siku mashabiki kwa maana ya wachezaji namba 12 mlikuwa ina maana hamjaonyesha performance inayotakiwa mpaka wachezaji wa ndani kuonekana kukata tamaa.
Ya Simba walionyesha mwanzo mpaka tunapata goli la kusawazisha mpaka na kwenda ile dakika ambayo tunakuja kufunga goli la pili, tupo dakika goli la tatu. I can't believe. Sasa tunashindwa, huwezi kuamini kwamba kitu, kwa sababu uwezo na mipango yetu sio ile. Tulikuta bado nafunga goli la tatu na la nne tena na tano. Kwa hiyo kweli kitu ambacho kwa kweli huwezi kuamini.
Kuna wakati mtu mwingine unashindwa kuona kwamba unajua huyu ni nini, mdudu huyu, mdudu gani, nyoka.
Shida ilikuwa wapi wewe wakati unaangalia?
Shida ni kwamba mambo haya yako white. Nafikiri siku nilikueleza kwamba mipango ya Robertinho sifahamu, mipango ya mwenyekiti naye vile vile naikana naifahamu, kwa sababu kama watu wengi wanakulilia bwana, wewe una makosa, wewe una makosa, wewe una makosa, basi inabidi wewe utumie hekima za kuona kwamba ngoja niwache wenzangu, huenda watakuwa na jambo zuri. Wewe jambo sina, wewe unakaa pale kwa sababu ya furaha. Sasa furaha ile kama watu wengine wanaikosa na wewe ni mtu ambaye kile unakutegemea, basi hau huna makosa unajiona, basi jiweke pembeni. Wazungu ndio wanavyofanya. Hawataki kelele nyingi ziwe kelele. Wewe unatoka pembeni, unakaa pembeni, unawapa hao wenyewe ambao wanaona nafasi, watafanya vizuri. Ukisema ning'ang'anie katiba yangu, ning'ang'anie si sheria yangu, ni vitu hivi hivi inakuwa angalia, kwa sababu kuna wakati unapokuwa mtu unajitoa, watakukumbuka. Wataona makosa yako, kumbe makosa ukuwa nayo pale, walikuwa na makosa hao watu wengine. Unarudi tena unafanya vitu vingine. Tunabaki kuwa Simba nguvu moja. Ukisema nang'ang'ania tu watu wao wote wa chama na watu wengine washabiki hawataki, wewe unataka nini? Maana yake na maana kuna kitu unapata hapo. Maana yake ni kwamba kuna jambo unalifanya hapo. Ndio haya matokeo mabaya. Matokeo haya hata angekuwa yeye kwa nyumbani kwake mwenyekiti, ningekuwa mimi naye angechukia. Na wengine angekuja kuniomba na mimi niondoke.
Tafsiri yake hapo kwa upande wako wewe kama shabiki nguli wa Simba Sport Club, kati ya Mangungu na Robertinho, kuondoka kwa Robertinho imekuwa advantage kwako au Robertinho angebaki, ingeangaliwa kitu kingine ambacho mbadala?
Mimi mpira naufahamu vizuri sana. Mpira naucheza, nimeucheza sana. Lakini kiukweli kabisa Robertinho alishindwa. Ingawa kulikuwa na bahati bahati ambazo za kufanya yale matokeo unayopata. Angalia mechi yetu tuliocheza na kule Zambia, mazingira aliyokuwa. Angalia mechi yetu tuliokuja kucheza hapa na Al Ahly. Magoli yanarudi baada ya dakika kadhaa. Al Ahly akitaka kutafuta goli dakika tu anatafuta goli anapata. Hatujawahi kufanya hivyo sisi. Hatufanyage hivi. Tukimpiga dele moja nimekaa na tunamwahi sisi kumgonga na unakaa hapa anakaa anatusikiliza sisi. Lakini imekuwa magoli yanakuwa rahisi rahisi tu. Angalia hapa tumepenya kwa Mzambia kwa bahati hivi hivi. Labda tuwe wa kweli. Sasa uking'ang'ania Robertinho mpira anaupiga, anaucheza mpira formation kwa Simba kaipoteza, kwa sababu litakuwa kwamba aendelee ku investment kidogo kidogo huku anamuondoa kama hapa wakati ushafika anamuondoa Chama kidogo kidogo, kwa sababu Chama pale kati ana watu wake wale wote unaoona 11 huwa wanamfuata na wanamsikiliza. Akirudi nyuma sehemu ya ulinzi anaonaga kwamba ulinzi hakuja kuwa sawa, Chama anarudi anapeana pasi hata 3 4. Sisi tunajua mpira tunaangalia, maana anawaelekeza vitu, wanatuliza akili. Anaondoka katikati ya uwanja, anakuja anatoa vipasi vizana, anaondoka anarudi kwenye namba 10 yake, anaanza kutengeneza, watu wanajaa tu pale yote. Akiwa Saido pale katikati watu hawaingii. Wanampa heshima tu na Saido si mchezaji mzuri, lakini wakati sasa umefika na kutengeneza mipira kwa kutumia kutengeneza mipira yeye kutengenezea kutengeneza vyumba, hilo hana. Sasa lazima akae mtu pale mwenyewe Chama anapokaa, lakini muda Robertinho alitaka maki hiyo kwanza, alafu baadaye atengeneze mazingira ya ama kumuondoa tena kutaka mifumo yake atengeneze kwa taratibu. Yeye alikuwa anataka kufanya kwa haraka. Chama sasa hivi anazurura tu pembeni, anachokifanya hakuna, kwa sababu anatoka na makundi, lakini ndani ya nafsi hata Chama ukimwangalia unamuona aliziki na kile kinachofanywa. Watu wengine wanashindwa kuelewa na kwa mapuzi, mwisho unamwambia mtu kala hela, kumbe wakati mwingine unashindwa kujua undani wa swala hili nini. Chama anazunguka mara kutoka 11 anazunguka kwa anazunguka, sio kwa maelezo yake, kwa sababu anapoona hata pale pesa hawezi kwenda tena, anawezi kuwa wafalme wawili pia wakati mmoja, hakifanyiki.